Na mtazamaji, ikiwa imetimia saa 12 saa za Afrika Mashariki, natumai kwamba jioni yako inakuendea vyema. Karibu kwenye kipindi cha Jukwaa la KTN, na hii leo kama nilivyokuwa nimekueleza hapo mwendo wa saa 10 kwenye mbiu ya KTN ni kwamba tunaangazia haki za wakimbizi. Siku ya Jumatatu ambayo itakuwa ni tarehe 20 mwezi Juni ni siku ambayo dunia yote itaweza kuadhimisha siku ya wakimbizi duniani, na kuna mengi ambayo yatakuwa yanaangaziwa wakati huo. Haki zao zinaendelea kutekelezwa, ni hatua zipi ambazo kufikia hadi sasa zimeweza kuafikiwa, ni wapi ambapo changamoto zipo. Kuna mengi ambayo yataendelea kujadiliwa wakati huo na mataifa yote, na Kenya haitaachwa nyuma. Karibu, mimi ni Agnes Gakunga, na kwenye studio ili kuchanganua swala hili na pia hata kuelewa kuhusiana na haki za wakimbizi ninao wageni watatu. Karibu nami ninaye Euphemia Anyango, yeye ni mwanaharakati. Karibu sana kwenye studio.
Asante sana Agnes.
Pia tunaye Fabian Oriri, yeye ni wakili ambaye anashughulikia sana maslahi ya wakimbizi. Karibu sana kwenye studio zetu.
Asante sana.
Na pia tunaye Nadine Murekatete, nimepata jina sahihi?
Yeah, amepata.
Yeye ni mkimbizi, ataweza kutuelezea kabla aje hapa nchini alikuwa ametoka wapi na ni nini ambacho kiliweza kumpelekea yeye kuwa mkimbizi na kukimbilia usalama wake hapa nchini Kenya. Karibu sana kwenye studio.
Thank you so much.
Kama vile nilivyosema kwenye utangulizi, siku ya Jumatatu Kenya pamoja na mataifa mengine ulimwenguni yatakuwa yanaadhimisha siku ya mkimbizi. Tuanzie hapo, mkimbizi ni nani? Tuanzie kwako Euphemia.
Mkimbizi ni yule ambaye ametoka nchi yake kwa sababu ya vita. Inaweza kuwa vita ya kijamii, inaweza kuwa vita ya ukabila, inaweza kuwa pia anakimbilia usalama wake kutokana na maneno ya dhulma za kijinsia. Na kwa maelewano yangu, huyu mkimbizi anatoka katika nchi moja kwenda katika nchi nyingine. Na tunasema ni mkimbizi pia kwa sababu anapofika kwa hii nchi jirani hana haki ya kitu chochote, hajui ataanzia wapi, hajui kama ni matibabu atapata wapi, ako na ile tunaita challenge katika lugha, kuelewana na wale watu wa nchi jirani. So kwa maono yangu, huyu mtu tunamjua kama mkimbizi. Na katika nchi yetu tuko na wakimbizi tofauti tofauti, wale ambao wametoka Ethiopia, wale wametoka Somalia.
Tutakuwa tunaangazia hilo hata tujue wale ambao tuko nao ambao tumeweza kuwapa hifadhi wametoka wapi.
Yeah.
Wewe Fabian, kama mwanasheria, mweleze mtazamaji mkimbizi haswa ni nani?
Naam, mkimbizi ni mtu yote anayehofia maisha yake. Baada ya kuhofia maisha yake inambidi atoke nchi moja hadi ingine. Kwa hivyo
Na si lazima iwe ni nchi jirani, unaweza ruka nchi kadhaa kabla ufike.
si lazima wewe unaweza toka hata Yemeni ukuje Kenya. Kwa hivyo swala kubwa umehofia maisha. Unaweza hofia maisha vile dadangu amesema, kwa sababu ya vita ya kikabila, nchi yako iko na shughuli hii civil wars, na pia hasa siku hizi kuna unaweza hofia hata njaa, kiangazi, shida ya ukame. Kwa hivyo unavuka mpaka kutoka nchi yako unaenda nchi nyingine. Kwa hivyo kuhofia ni jambo kuu, na kuvuka kutoka nchi moja hadi nyingine ni jambo lingine muhimu sana.
Nadine, wameweza kutuelezea haswa mkimbizi ni nani, na wewe kama hapa kwenye utangulizi nilikutaja kama mkimbizi, kabla hujafika hapa nchini ulitoka wapi, na tueleze ni kipi ambacho kiliweza kuchangia ukatoka hadi kutoka nchini mwako hadi ukafika Kenya.
Asante sana. Kwa maelezo yangu ningependa kusema mkimbizi ni mimi nimetoka DRC Congo. Na tena ni mtu nimekaa hapa miaka karibu 7 nikiwa nchini humu Kenya. Na nimekimbia kwa sababu ya vita. Vita ambavyo watu wanapigana sana, unapata hatuwezi enda shuleni, hatuwezi kukaa pale pamoja.
Naweza sema mkimbizi ni mtu anayetoka kwa nchi moja hadi ingine. Hatuwezi sema ni anaenda within Africa, anaweza beyond, anaweza enda mbali sana kutoka hapo. Anakimbia sababu labda ya njaa, anakimbia vita hivi face to face, anakimbia vita ya moyo, mtu anamnyanyasa, kitu kama hicho. Hiyo ndo yes, unaweza, yes, definitely.
Inaweza kuwa hata ni mume anamnyanyasa mke akimbilia usalama wake taifa lingine. Na pia unaweza tuelezee hali halisi ilikuwaje mpaka ukaona kwamba maisha yangu si salama nikisalia kule katika Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo.
Imekuwa wakati tulipata shida tofauti. Unapata mzazi anapoelekea kazi, unapata anagombanishwa na workmates, wanaanza kumwambia wewe hufai kuwa hapa, na sisi tukiwa shuleni unanyanyaswa hivyo hivyo.
Kwa nini haswa?
Sasa shida yes, kutokana na kabila.
Kutokana na kabila lako?
Unaambiwa wewe ni Mnyamlenge, unafaa kutoka hapa uende hapa, hii si nchi yako, haifai wewe ukuwe hapa. Sasa unaona maisha yako kwa hiyo nchi haina usalama, inabidi utoke uende kwingine utafute amani.
Kwa hivyo ulitoka pamoja na familia yako?
Ndiyo, nilitoka na familia yangu.
Mumeweza kutofautisha na hata mtu akaweza kuelewa mkimbizi haswa ni nani. Lakini tuna aina mbili ya wakimbizi. Kuna kama yeye alitoka taifa lingine akaja hapa nchini, lakini pia kuna yule mkimbizi na hawa wakimbizi tuliweza kuwaona sana hapa nchini wakati wa baada ya ghasia za baada ya uchaguzi mwaka 2007, mwaka 2008. Tofauti yake na huyu ambaye ni mkimbizi nchini mwake ni gani? Tuanze na wewe Eumenia. Ni Euphemia.
Wale wa ghasia ya uchaguzi wa mwaka 2007 ni wale wanakimbia kutokana na ghasia za uchaguzi, na wanakimbia katika nchi yao, wanatoka eneo moja kwenda eneo ingine, lakini katika nchi yao tu bado. Lakini hawa wengine wanatoka katika nchi moja, wanavuka mipaka, wanaenda nchi nyingine. Kwa hivyo tofauti si kubwa vile, lakini unaweza pata wote wanakimbilia vita, wote labda wanakimbilia kwa sababu ya usalama, wote wanakimbilia kwa sababu ya dhulma za kijinsia ambazo wanazipata pale nyumbani ama pale ambapo wanaishi. Hivyo ndio maelezo yangu naweza elekeza hii mada.
Wewe kama mwanasheria, kama wakili, tueleze, tupe ufafanuzi kati ya hawa wakimbizi wawili, tofauti haswa iko wapi?
Naam. Kwanza nianze na ile usawa wao. Wote wanahofia maisha ama vita ama wana ghasia tofauti tofauti. Na nilivyosema kwanza, mkimbizi kwa ile mumbo ya kimombo inayojulikana kama refugee, jambo kubwa anavuka mpaka wa nchi moja hadi kwenda nyingine, Uganda kuja Kenya, Kenya kwenda Uganda.
Na kuna huyu wa hapa nchini ambaye alivuka kutoka kaunti moja akaja, ama akatoka kijiji hiki akaenda kijiji kingine.
Naam. Wale kubagua wawili au anatoka Kisumu akaenda Mombasa, huyo tunamuita kwa lugha ya kimombo internally displaced.
Ndio.
Kwa hivyo lakini ukiangalia hata ile vita tulikuwa nao mwaka 2007, kuna wale ambao wa Kenya ambao walikuwa internally displaced na kuna wale walikuwa refugee. Kuna wale kwa sababu ya hiyo vita wakavuka wakaenda Tanzania, wakavuka wakaenda Uganda. Wale wa Kenya walikuwa refugees. But wale ambao waliobaki hapa tu wakaenda Rift Valley, wakaenda Coast, wakaenda Nairobi, lakini ni hali ya maisha, kulinda maisha yao, hiyo basi tunawaita internally displaced. Lakini usawa ni ule kuwa wote ni hali ya kulinda maisha yao. Wote ni imesababishwa kwa sababu ya vita. Hata nilivyosema ya kwanza, kuna wale ambao wanaokimbia kwa sababu ya mazingira, ukame, njaa. Wale ambao walio Kenya au ni wale tu hatuwezi waita wakimbizi kwa ile lugha ya kimombo refugee, lakini akitoroka aende Uganda kwa sababu ya ukame, njaa, huko Uganda atajulikana kama refugee, mkimbizi refugee.
Lakini ukiangalia bado zile changamoto ambazo wanapata ni kama ni sawa, ingawa sasa utampata kwamba huyu mkimbizi wa ndani kwa ndani kija ni mambo kama lugha hana changamoto kwa sababu ni taifa lake bado, lakini changamoto utapata ni sawa, kwanza ikija ni wakati wa haki.
Changamoto ni sawa.
Tueleze kwanza wewe Nadime, wakati ulipotoka Kongo ukaingia nchini Kenya, tuambie zile changamoto ulizokumbana nazo kama familia kutoka siku ya kwanza, na mulienda haswa, muliingia wapi mwanzo? Mulikuja tu hapa Nairobi?
Yes, tulikuja hapa Nairobi.
Na tena naweza sema
Mlikuwa mmeelekezwa ama mlikuja tu mkajipata mko Nairobi?
hakuna kuelekezwa, ni ile tu unaambiwa kuna nchi inaitwa Kenya, watu wanaishi na hakuna kubagua, mnakuja hivyo.
Na kuvuka mpaka mlivukaje? Tueleze kutoka hapa, tupeleke kwa utaratibu.
Tulikuja watu wakiomba lift. Unaomba, wanakuingiza kwa gari leo, mnakaa hiyo usiku, kesho tena mnapata gari, kesho kutwa hampati, mnalala kwa barabara hivyo hivyo. Sasa tukafika huko Kenya and hiyo wakati nakumbuka hatukuwa tunajua lugha. Of course hatukuwa tunajua, na hata ulikuwa unatumwa kibiriti kwa duka, unaenda unaangalia tu muuzaji kwa macho, unachukua tu kidole yako unasema hiyo, anakuuliza nini na ukioni.
Na kama unakitaka kitu na hukioni.
Sasa itabidi we mwenyewe uende uzunguke kwa mlango wa nyuma, mwambie naweza ingia ndani niangalie, alafu nikuonyeshe kenye nataka. Ile tu kwa signs, kwa sababu huko Congo French ndo I can say ni lugha watu wote wanatumia.
Ndio lugha ya taifa.
Yes. Na utapata watu wengi ndo wanajua Kiingereza, ni watu kidogo, na wao wameenda high school, university, hao ndo wanajua. Primary hakuna watu wengi wanajua. Sasa ikakuwa najua French na tena sijui Kiswahili na hata sijui English. Sasa inabidi niende niseme hiyo nipatie. Inasema hiyo. Sasa it was really hard. Ilikuwa ngumu. Utapata mi naweza sema mkimbizi wa nchini ama katikati Kenya anaweza kuwa ana changamoto ya lugha kwa sababu ni nchi yake, anajua lugha, but wa kutoka nje ajui lugha, ajui mahali, ajui venye transport inakaa, ajui movement ya nchi venye inakaa. Wako tofauti sana.
Na kwa wakati huo labda ulikuwa mwanafunzi, mambo ya shule ilikuchukua, ulirudi shule, ilikuchukua muda upi kabla hujaingia shuleni?
Ndio. Yes.
Na changamoto zile sasa, wakati sasa umeingia Kenya, umeingia katika shule za Kenya, tueleze changamoto ilikuwa ni ipi?
Nimekaa mwaka moja na nusu bila kwenda shuleni, na si ya kwamba ni school fees ndio ilikuwa imekosekana, pana. Ni ile unaenda shule unaona watoto wanakuzubalia, yani unakaa wanazubaa wakikuona, unaanza kuulizwa historia ya Kongo mingi, mbona umekuja Kenya, we si Mkenya. Hiyo ubaguaji, wanakubagua and you feel like hutaki kwenda kwa hiyo class, unakaa. Yeah.
Turudi hapa nyuma kidogo. Wakati unasema kwamba kuna kitu unafika pale dukani, unataka kununua kitu fulani, unanyoosha kidole, unamwambia kwamba nataka kile. Kuna kile ambacho ukioni, unamweleza kwamba naweza ingia ndani ya mlango nikuoneshe. Kuna yule ambaye labda hatakuwa na imani ama hata kuruhusu uingie, itakuwaje?
Sasa ilikuwa inabidi kama huyo amekataa uingie, itabidi uende duka ingine ndio uweze kupata kenye unataka. Lakini haikuwa rahisi uende hivi ununue. Nakumbuka neno la kwanza mtu aliniambia mambo, nikamwangalia hivi, sikuwa najua ameniambia nini, sikuwa najua ananiuliza nini. Kabidi nimwangalie sasa ndo aweze kuniambia ni salamu. Nilikuwa nasikia labda ni matusi ama anani harass, juu nimezoea hiyo kitu sana.
Ameweza kutaja baadhi ya changamoto ambazo wanapitia. Huu ni mfano tu. Kuna changamoto nyingi ambazo wanapitia na ni katika haki zao. Euphemia, wewe kama mwanaharakati ambaye anafanya kazi na shirika ambalo linashughulikia hawa wakimbizi, tuelezee baadhi ya changamoto nyingi ambazo wanakumbana nazo.
Nakubaliana sana na Nadine kwa changamoto ambalo alitaja. Moja yao ni hiyo changamoto ya lugha. Nyingine ni ya kupata akitaka matibabu, akienda pale hospitalini hawezi jieleza kwa lugha ambayo inafaa. Hajui ataanzia aje, hajui aelekeze huyu vipi. Na utapata saa zingine utapata wanakuwa niseme aje, wanakuwa ni kama wako na uchungu sana, kwa sababu anahitaji zile services lakini hawezi jieleza. Unapata wengine hata wanarudi nyumbani, situation inaenda inakuwa worse akiwa nyumbani juu sasa hawezi jieleza pale mbele. Kitu nyingine ni ile tunaita police harassment. Wakipatikana na polisi, polisi unajua juu hawezi jieleza, anamshika tu, anamwambia Unafanya nini hapa? Hii sio nchi yako. Iko wapi ile kitu tunaita documentation ama hana stakabadhi muhimu yenye anafaa kuwe nayo.
Hana stakabadhi.
Unapata labda alifanya application ya ile stakabadhi lakini haijatoka bado, imechukua kitu kama miezi 6 bado haijatoka. So ajui haende wapi, haezi pata hizi services kwa sababu kuna pengine akienda anaitishwa tunaita kitambulisho pia, labda hiyo kitambulisho pia hana. Kitu nyingine ni kupata mahali pa kuishi. Wengine wanafika katika nchi, huna pesa, huna biashara, huna lolote, uko na watoto, watoto wanahitaji wakule, huwezi pata chakula. So changamoto ingine ni chakula. Huna chakula, huna nyumba, huna pa kuishi, huna nguo hata ya kuvaa.
Huna pa kuishi.
Wengine tunakutana nao, mtu ako na watoto watano, lakini watoto hawana nguo hata ya kubadilisha. So unapata amekuja, wewe ni shirika mnawasaidia, amekuja amekwambia leo hata sijui nitalala wapi, jana nililala kwa polisi, leo sijui nitalala wapi. So unaona sasa wewe pia unakuwa na changamoto, itabidi sasa wewe pia kama mwana harakati ambaye anasaidia wale wakimbizi uanze kufikiria, ujue tutasaidia huyu aje, kwa sababu hana chakula. Na kitu muhimu tunaangalia kwanza ni watoto. Ujue hao watoto wanataka kwenda wapi, hawana chakula, hawana nguo, hawana mahali pa kulala, hawana maji ya kunywa, unaona? So wakati ambapo unamwambia hata tuende kwa polisi, enda uripoti kwamba we ni mkimbizi, atakwambia huyo polisi pia hataki kuniona, anataka anishike kwa sababu niko katika nchi na sina zile stakabadhi ambazo zinahitajika.
Zinahitajika.
Yes.
Bado tukisalia hapo, kwa sababu wewe una uzoefu wa haya masuala ya wakimbizi, itakuwaje kuna yule mkimbizi ambaye anaishi kwenye kambi ya wakimbizi na kuna, kwa mfano tu, samahani nikutumia kama mfano, kuna huyu ambaye walifika na familia yake lakini wakaishi hapa jijini, hawakuenda kwenye kambi ya wakimbizi?
Hiyo tunaita saa zile unaenda ku apply ile kitu tunaita stakabadhi, wanaangalia umetoka nchi gani. Wakishaangalia umetoka nchi gani, kuna wengine huwa wanaulizwa wataka kwenda kambini ama wataka kubaki huku. Kuna wale watasema nataka kwenda kambi, kuna wale watasema nataka kubaki huku. Tuseme kama ni Nairobi. Ukisema unataka kubaki Nairobi, watakuuliza utapata aje chakula, utalala wapi, uko na nyumba, uko na njia ya kujikimu kimaisha. Mwingine atakwambia sina, lakini naona heri nikikaa hapa Nairobi, naona nitatafuta njia ya kujikimu kimaisha, nitatafuta biashara nitengeneze, nitatafuta njia ya kupata nyumba na hizo vitu zote. Kuna wale wako na stakabadhi ya kambi lakini wako Nairobi. Atakwambia siwezi enda kambi kwa sababu bado naona maisha yangu iko hatarini, kwa sababu wale walikuwa wananifukuza wako karibu na pale ambapo ninaambiwa niende. Labda tuseme aliambiwa aende Kakuma ama aende Dadaab. Atakwambia nimetoka Somali, Somali iko karibu na Dadaab, naona bado maisha yangu iko hatarini, nikienda kambi naona sitasaidika. Ndio maana nimeona heri nikuje mjini Nairobi, huku afadhali niko na moyo mtulivu na nitatafuta njia ya kufanya kazi.
Nikija kwako Fabian, mwanzo ameweza kutaja kwamba huyu mkimbizi wakati mwingine atanyanyaswa na maafisa wa polisi, maafisa wa usalama kwa sababu hana stakabadhi. Hizi stakabadhi haswa ni zipi na anafaa kuwa nazo katika muda wa kipindi kipi tangu alipoingia nchini?
Naam, mkimbizi akifika katika Kenya siku ya kwanza na akishajitambulisha nataka amekuja Kenya kwa sababu ya ukimbizi, hataombwa passport ile ambayo wale ambao raia wa nchi zingine kawaida. Atapatiwa, akishajitambulisha atapatiwa stakabadhi ambayo inaitwa asylum seeker. Hiyo ndio ya kwanza inafaa kupatiwa kwa muda wa siku 30.
Nikuulize kidogo hapo, kwa sababu umeweza kutaja kwamba hataweza kuitishwa hicho cheti cha usafiri, ni kutokana labda alitoka kwao kwa haraka, hakuweza kukibeba, ama labda nyumba yao iliweza kuteketezwa, cheti chenyewe kikateketea, ama hakuwa hata na wakati wa kuweza kwenda na kujisajili kukipata.
Naam, ni hiyo tu, alikuwa anakimbia maisha yake, alikuwa miguu nisaidie.
Kwa hivyo hana chochote.
Kwa hivyo hakubeba chochote, hana nguo, hana nini, amekuja tu Kenya apate usaidizi ili apate hali ya kuwa ako safe kidogo. Lakini akishapata hiyo asylum seeker document ndio ya kwanza, hiyo ndio atakuwa anazunguka nao Kenya, lakini
Kwa hivyo hiyo anafaa kupewa siku ya kwanza anapofika.
hiyo anafaa kupatiwa within siku 30.
Tangu alipoingia.
Akishakuja, unajua amefika mpaka, ameenda kwa ofisi yote ya serikali akasema mimi ni refugee, nimekuja Kenya kwa sababu ya hii. Sheria imesema kuwa akishajitambulisha, kwa hivyo kuna procedure ambayo lazima apitie. Akipatia hiyo document, ya muhimu sana ni kuna document, kuna procedure ambayo tunaita kwa lugha ya Kimombo refugee status determination. Kwa hivyo anakuwa asylum seeker kwanza, nimetumia Kimombo tu ili kuweka kuelewa.
Watu waweze kuelewa.
After hapo atapitia hiyo procedure inaitwa refugee status determination. Ni procedure ambayo lazima akuwe kwa akuje katika panel aweze kueleza mimi nimekimbia kutoka Kongo kwa sababu ya hii, ya hii na hii na hii. So lazima sababu ziwe wazi. Zikikuwa wazi kabisa, hiyo panel ndio itaendelea itamuelimisha ili akuwe recognized kama mkimbizi refugee. Kwa sababu kuna sababu nyingi, kwa sababu hiyo, kwa sababu kuna sababu nyingi ambazo lazima apitie katika kwa hiyo panel. Pengine mwenye amekuja ni dual citizen, maybe yeye ni raia wa Kongo pia ni raia wapi, Egypt. Kwa hivyo huyo huwezi mchukua kama mkimbizi kwa sababu ako na nchi nyingine anaweza enda apate aishi kwa amani huko.
Aishi kule.
After hapo akishamaliza hapo hiyo procedure, kisha akishapatiwa hiyo kibali ni kama ID tu ya kwa refugee, anaendelea kuishi Kenya na inapatiwa kwa muda fulani, inakuwa renewed after some time, iki expire maneno yanaendelea hivyo. Kwa sababu so kwa hiyo sababu ambayo ameongelelea hapa, kama wanaweza kuwa wanapatana na polisi, wanauliza kuna document gani, anasema mimi sina kibali chochote. Pengine hiyo karatasi ya asylum seeker ni moja tu hakuibeba hiyo hasa. Lakini kama kituo cha sheria tunachofanya tukishasikia kuwa kuna mkimbizi ameshikwa, kwa hivyo sisi tunafikanga kwa huyo police station kueleza kuwa huyu ni refugee, maybe document yake hakubeba. Tunaelezea polisi na wataelewa. Kama wataelewa, akipelekwa kotini bado tutaenda kotini ili tuweze kufanya nini? Tuelezea koti huyu ni refugee, mkimbizi, ako na document kama hii na hii.
Na hana stakabadhi.
Na nikiongelelea kwa hiyo jambo ambayo aliyoongea, ambayo uliuliza, ambalo wakimbizi ambao wanaishi katika kambini na wale nje ya kambi.
Wanaishi kambini na kuna hawa wako nje ya kambi.
Kenya tuko na takriban 600,000 wakimbizi, na baadhi yao 600,000, takriban 100,000 wameishi katika miji Nairobi, Eldoret, Nakuru, Mombasa, lakini wengi wameishi kule Kakuma na wengi sana wameishi kule Dadaab. Baada ya hii sheria mpya ambayo tuko nao sasa hizi ni sheria ambayo ni mzuri sana, Refugee Act ya 2021. Baada ya hiyo tulikuwa na Refugee Act ya 206 ambayo ilikuwa ina limit movement sana. Hiyo sheria ilikuwa imeweka hata hatia ukisonga kama wewe ni wa camp, ukipatikana Nairobi unapelekwa kotini unashtakiwa. Lakini kwa ile busara ya bunge ilitoa hicho hiyo restriction ya movement kutoka kwa hiyo. Kwa hivyo kwa sheria mpya haijakataza, kwa sheria tunaangalia haijakataa usitembee, lakini pia sheria mpya imeweza kutuelezea kuwa hatuendi kuongelelea refugee camps, tunaenda kuongelelea resettlement. Kwa hivyo serikali pia inaangalia local integration. Kwa hivyo ndio tutoke, kwa sababu refugee camp ni kama unataka kufunga watu kama mnyama katika pahali pamoja, na hiyo maybe haitakuwa kwa busara sana katika utu. Kwa hivyo sheria mpya ambayo tunayo ambayo imeanza tu kazi kutoka tarehe 23 Februari mwaka huu, Ikiweza kuwa kutekelezwa, implemented vizuri, kwa hivyo tunaweza ona shida ambazo tumekuwa tukiziona miaka ambayo iliyopita zinaweza kuwa zinapungua, lakini la muhimu ni kuensure kuwa itekelezwe vizuri.
Zinapungua. Aha. Pia utaweza kufafanua kutueleza iwapo kuna hatari ya kuweza kuwepo na wakimbizi nchini lakini wanaishi nje ya kambi. Utaweza kutuelezea hilo. Kwa hivi sasa, mtazamaji, nachukua pumziko fupi. Baada ya muda usiokuwa mrefu tarejea kwenye awamu ya pili na kuendelea na mahojiano yetu.